Assalamu alaikum ndugu mtazamaji na ndugu mpenzi wa lugha. Karibu kwenye somo letu la siku ya leo ambalo ni somo la Kiswahili. Bali na yale tumezoea kufanya kila siku, leo nimekuandalia mambo tofauti ambapo ni mambo murua, mambo moto moto. Leo kunambi nini ambacho nimepika, niko tayari kukupakulia. Na hii leo ningependa tuangazie, mbali na sarufi na matumizi ya lugha, ningependa tuangazie uchambuzi wa tamthilia ya Bembea ya Maisha. Wale ambao ni wapenzi wa fasihi, kwa njia moja au nyingine, na ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kutangamana na ile tamthilia ya Bembea ya Maisha ambayo imeandikwa na mwandishi mashuhuri, mwandishi ambaye amepikwa akaungua, na si mwingine bali ni Timothy M. Arege. Bembea ya Maisha ni tamthilia ambayo inaangazia masuala ya kifamilia, masuala ya kijamii, masuala ya ndoa, masuala ya elimu na masuala ya utamaduni. Basi karibu nikupe uhondo. Na yale ambayo nimeandaa leo, ningependa tushughulikie sehemu, kinji sehemu tu cha ile tamthilia, na si jambo lingine bali ni dhamira. Ningependa tuangazie dhamira ya tamthilia ya Bembea ya Maisha. Dhamira ni nini? Dhamira ni nini? Kama tunavyojua, dhamira ni lengo kuu la mwandishi, ni nia kuu ya mwandishi. Dhamira ni fikra, ni wazo kuu. Wakati mwandishi anapoandika tamthilia, riwaya au kazi yoyote ya kifasihi, basi huwa na nia, huwa na lengo kuu, huwa na ujumbe mkuu, ule ambao alikuwa anatamania wafuasi wake, wasomi wake uwafikie. Hivyo basi, tamthilia ya Bembea ya Maisha, mwandishi Timothy Arege alikuwa na dhamira mbalimbali zile ambazo alikuwa anataka wasomaji wa ile tamthilia waweze kuelewa. Na lengo la kwanza ilikuwa kuweka wazi tamaduni ambazo tunaweza kusema zilipitwa na wakati, tamaduni ambazo zimepitwa na wakati, tamaduni ambazo hazisaidii chochote katika ujenzi wa jamii. Na zile tamaduni, kwa mfano yule mhusika ambaye ni Mzee Yona na bibi yake ama Sara, tunaona ile ni ndoa ambayo imekumbwa na tamaduni mbalimbali, na tamaduni nyingi ni zile ambazo zilipitwa na wakati. Kwa mfano kule Yona kutomsaidia mkewe Sara hata kama yeye ni mgonjwa ama ameugua ugonjwa wa moyo, anamlazimu ampikie chakula. Ule ni utamaduni ambao umepitwa na wakati. Kule kutopata watoto wa kiume katika ile ndoa ya Yona na Sara kulileta msukosuko, kulileta chuki, kulileta vita, hadi Yona akaanza kumpiga mkewe, hadi jamii ile ambayo ilikuwa imemzunguka ilikuwa inampa mawaidha, wosia, aende aoe bibi mwingine yule ambaye ataweza kumzalia watoto wa kiume. Zile ni tamaduni ambazo zimepitwa na wakati. Pia tunaona wakati Yona Sara alikuwa mgonjwa, alienda kutembelea mwanawe wa kike ambaye ni Neema akingoja matibabu kwenye hospitali. Lakini tunaona kulingana na zile mila za ile jamii ya Bembea ya Maisha, basi Sara hakuweza kulala kwenye chumba cha Bunju ambaye ni mumewe Neema. Ilimlazimu aondoke usiku aende akalale kwa mwanawe Asna ambaye hakuwa ameolewa. Tunaambiwa ya kwamba mila na desturi hazikubali mama mkwe kulala kwenye chumba kimoja na wanawe. Kama mtoto wako ni wa kike ameolewa, hufai kulala kule.
Hairuhusiwi kamwe. Zile ni mila na desturi. Pia tunaambiwa ya kwamba watoto wa kike hawakuwa wanaruhusiwa kuwa na elimu. Pia watoto wa kike hawakuwa wanaruhusiwa kuwa na pesa. Walikuwa wanapaswa kutegemea waume zao kwa matumizi ama kwa mahitaji yao ya kila siku. Basi zile ni baadhi ya tamaduni ambazo zimeangaziwa kwenye ile tamthilia ya Bembea ya Maisha ambazo Timothy M. Arege alikuwa na nia ya kuziweka wazi ili jamii iweze kuzisuta, kuzikemea na kuziondoa katika mawazo. Maanake zile mila na tamaduni hazina usaidizi wowote katika maisha ya mtoto wa kisasa. Jambo la pili ama dhamira ya pili, pia mwandishi alikuwa anataka kuweka wazi kuwa matatizo katika ndoa hayafai kuwasukuma wanandoa wakaivunja ndoa yao. Tunaona uvumilivu wa hali ya juu katika ile ndoa ya Sara na Yona. Hivyo basi mambo madogo kama vile kukosa watoto, mambo madogo kama vile kukosa watoto wa kiume katika ndoa hayafai kufanya ndoa ikavunjika. Dhamira ya tatu pia alikuwa anataka kuweka wazi madhara ya umbea. Tunaona Yona kulikuwa na umbea sana, kulikuwa na uvumi, kulikuwa na kule kumsukuma ili aweze kuvunja ndoa yake, kwa sababu mkewe Sara kama vile alikuwa akidai alikuwa ameshindwa kumpa watoto wa kiume. Kwa hivyo umbea una madhara yake. Tunaambiwa maongezi, mazungumzo, umbea kutoka kwa watu, kutoka kwa jirani ulimsukuma Yona akaweza kuingia kwenye ulevi, kisha akaanza kumpiga Sara na mwishowe alikuwa karibu kusambaratiza ndoa yake. Hivyo basi, mtazamaji na msikilizaji, hadi siku nyingine, huo ndio mwisho wa Dhamira katika Bembea ya Maisha. Hadi siku nyingine, na kukaribisha kwa heri. Asante.